The main cause of the sins in this world.
Ani wivu ndio chanzo cha dhambi nyingi katika ulimwengu huu.
And you find that before you sin,
Unapata kabla hujatenda dhambi
there's a spirit of jealousy.
kuna roho ya wivu.
Before you commit adultery,
Ani kabla haujaweza kupatikana kwa uzinzi,
there's a spirit of jealousy that's pushing you.
ani kuna roho fulani hapa ya wivu inakusukuma.
But many preachers doesn't understand it.
Lakini wahubiri wengi bado hawajaelewa hicho kipengele.
Many deacons doesn't understand it.
Ani mashemasi wengi bado hawajaelewa.
Many Christians doesn't understand it.
Wakristo wengi bado hawajafahamu.
You are just talking about fornication, fornication.
Wewe waangalia tu kulingana kwa kuhusu usherati na usherati,
But you don't know the cause.
lakini haujui usherati huu unatokana na nini.
Jealous.
Kwa sababu ya wivu.
Under jealousy, I've said we have four subtopics. We are going to deal with it.
Nimesema chini ya wivu kuna aina ya vipengele vinne ambavyo tunaenda kuvitandaza.
The first subtopic I have talked about is wealth,
Ani kile ambacho nimezungumzia cha kwanza kwa kile kipengele ni utajiri.
properties.
Ani mambo ya umiliki.
I've given you an example that your brother has died or you have died and you own money, you own properties.
Nimekueleza kulingana na ndugu ambaye amekufa na amemiliki vitu na baadaye wapumbavu wanakuja kwa sababu ya kuvichukua.
Jealous of properties.
Ani hapa kuna chuki kwa sababu ya umiliki.
And nowadays,
Siku ya leo,
properties
ani umiliki
is making people to go to hell.
inafanya watu wengi wateremushwe jehanamu.
People are dying day and night
Watu wanakufa usiku na mchana
because of the jealousies of property.
kwa sababu ya umiliki wa mali.
You want to own something that you don't know where it came from.
Unataka kumiliki vitu ambavyo haujui mwanzo wake.
You want to have something but you don't want to work for it.
Unataka vitu lakini hautaki kuvifanyia kazi.
Ways of controlling jealousy of wealth.
Ani njia ya kukwepa, ya kuweza kukufanya ukaweze kujiumudu na kukwepa hiki kipengele cha wivu wa mali.
First of all, you need to understand yourself.
Lazima ukajielewe wewe mwenyewe kwanza.
Yes, I'm Edwin and I will remain to be Edwin.
Mimi ni Edwin na mimi nitabaki kuwa Edwin tu.
Today I have lack and tomorrow I know God will provide me for something.
Leo nimekosa lakini kesho niko na imani Mungu atanishughulikia.
Understanding ourselves is difficult.
Ani kujielewa sisi wenyewe hapo ndio imekuwa kipengele kigumu.
Knowing yourself has bring very big problem to you.
Kujifahamu wewe mwenyewe imekuwa ni shida katika maisha yetu.
And that's the way it causes you to have that spirit of jealousy of wealth.
Ndio maana imeleta mambo ya chuki ya mali,
Because you don't understand yourself.
kwa sababu haujielewi.
And the first preacher said that
Mhubiri wa kwanza ametuambia
we should stop boasting.
tuache kuringa wapendwa.
And because of wealth is the one that's making us to boast.
Mali ndio inafanya watu wakuwe na maringo,
And because you own a car and then you start boasting,
kwa sababu kuna gari na kiburi cha gari kinakuingia.
your neighbors will be jealous about you.
Sasa hapa majirani wako ambao wamekuzingira itabidi wakuchukie.
Jealousy of wealth.
Ani wivu kulingana na mali,
Because you own good clothes,
kwa sababu kuna mavazi mazuri utaanza kuringa,
you will boast. Your friends will have jealousy on you.
na hapa marafiki zako wataanza kukuchukia.
Even because of your wealth,
Yaani kulingana na mali ambayo uko nayo.
you will make other people to go and acquire that wealth in other different way.
Unaweza kusababisha watu wengine watumie njia ya mkato ya kutafuta mali pia wakuwe nayo,
Because they are jealous of acquiring it.
kwa sababu wako na chuki na wivu ya kupata mali.
You will find even others going to steal.
Hata utapata wengine wanaenda kuiba, na wewe ndio unayesababisha.
And you are the cause. Jealous of wealth.
Ani chuki ya kutokana na mali.
Another way to avoid the jealousness of wealth,
Ani njia ingine ya kujiepusha na chuki ya mali.
just accept what you have.
Ani kubaliane na kile ambacho uko nacho.
You have it,
Uko nacho.
accept it.
Wewe kubali vile kilivyo.
Today you don't have.
Ndio leo unaweza kuwa umekosa.
Accept it.
Pia kubali ya leo.
Don't make that habit of that today you have lack
Usikuwe na changamoto ya kwamba leo nimekosa
Now you want to force yourself or you want to force your husband to do something that he or she may take him to the sin.
Sasa unajilazimisha na hata kulazimisha mume wako ili akaingie kwa dhambi ndio upate,
Because you don't want to accept your lack.
kwa sababu hawataki kukubali ya kwamba kuna upungufu wa leo.
And that thing normally may cause people to have jealous of wealth.
Sasa inafanya watu wanaanza kuwa na chuki ya mali.
You want to eat chapati, your husband has no money.
Unataka kukula chapati na hapa mume wako hana pesa ya kununua unga, lakini unataka kulazimisha mume ili akuwe na madeni mengi.
But you want to force him to have more debt. You want to stay good life.
Unataka kuishi maisha ya kifahari,
But the level that God has taken you there,
lakini ile kiwango ambayo Mungu amekufikisha wewe hautaki kuikubali.
you don't want to accept it. You want to go because your friend, you have seen your friend going, moving, moving.
Unataka kusukumwa kwa sababu ya misukumo za marafiki zako.
Good point number 3.
Ni kipengele pointi ya tatu.
You should have that essence of asking.
Yaani unafaa kuwa na matamanio ya kuuliza.
Ask God.
Uliza Mungu.
Yes, I'm jealous of having good marriage.
Ndiyo, niko na hapa na wivu ya kukuwa na ndoa mzuri.
But how am I going to start?
Ni mimi nitafanikishwaje hii ndoa?
But starting point is the difficult.
So mahali pa kuanzia ndio kuna ugumu.
People doesn't want to ask.
Watu hawataki kuuliza ushauri kwa Mungu.
You are jealous of knowing job.
Yaani uko na wivu wa kupata kazi,
But starting point, you don't want to ask.
lakini mahali pa kuanzia hawataki kuuliza.
To avoid the jealousy of the world,
Yaani kujitenga na tamaa ambazo zinasababisha na chuki ya mali, lazima ukuwe mtu mwombezi.
you must be prayerful. You want your children to go to school,
Au unataka watoto wako wakaende katika shule,
you must pray to God.
lazima ukamuombe Mungu.
Which way am I going to use God?
Mungu niongoze kwa hawa watoto kuingia kwa shule,
And God will direct you.
na Mungu atakuongoza.
And that's the four major ways of making you to avoid this habit, the jealousy of wealth.
Hii ndio njia ile ambayo itakusaidia ukajiepushe na chuki ya mali.
Because this jealousy of wealth, the repercussion is death.
Chuki ya mali mshahara wake ni kifo.
Don't be jealous of something that you don't know where it comes from.
Wacha kukuwa na chuki na kitu ambacho haujui mahali kinatokea.
Don't be jealous of wealth and you don't know the origin of it.
Wacha kukuwa na chuki na mali na hujui hii mali imesababishwa na nini.
You are jealous of having car, and yet the car that your brother owns, it's from Illuminati.
Wewe uko na wivu, unataka kuwa na gari kwa sababu umeona ndugu yako ako na gari, na ile gari ako nayo ameitoa katika kikundi cha mashetani Illuminati.
So you must be very careful.
Hapa lazima ukuwe mwangalifu.
You can be jealous, you want a house, and I donate you a house.
Unaweza kuwa na chuki, unataka nyumba, uko na wivu, lakini ukakuja ukahifadhiwa nyumba.
And you don't know who has given that house, where, in which way has it given you to get from.
Baadaye ule mtu aliyekupatia nyumba haujui ile nyumba aliitoa wapi.
So we need to be careful.
Lazima tukue waangalifu.
Because jealousy of wealth leads to death.
Chuki ya mali mshahara wake ni dhambi, ni kufa.
Point B.
Ani hapa pointi yetu ya ba.
Jealousy is caused by spirit and the body.
Ani wivu inatokana na roho na mwili.
You find that before you make sin,
Unapata ya kwamba kabla haujaingia katika dhambi, kabla haujaingia katika uzinzi, kabla haujapatikana kwa usherati,
before you commit adultery, before you be a fornicator, jealousy is the one that leads you to that thing.
sasa wivu inakuongoza hapo.
Why?
Kwa sababu gani?
I've seen a very beautiful lady on the way, walking away on the road.
Nimeona msichana mrembo akitembea aste aste hapa barabarani.
My spirit has no intention with that lady.
Mimi roho yangu haiko na shida na huyu msichana.
My body has no intention with that body.
Mwili wangu haina shida na huyu msichana.
But jealousy, there's something will reflect in my mind, jealous.
Lakini wivu itaanza kuzungumza ndani ya moyo wangu.
How beautiful is that lady?
Msichana yule ni mrembo kiasi gani?
How handsome is that boy?
Huyu kijana ni kijana mtanashati.
Because the spirit of that lady or that boy,
Kwa sababu roho iliyo ndani ya huyu kijana ama huyu msichana, ani vile amevaa,
the way she has worn, maybe she's half naked.
anaweza kuonekana ako nusu uchi.
But that spirit of jealousy, it will come from my mind,
Sasa hapa ile roho ya wivu itatokana na akili zangu, itaingia ndani ya mwili wangu.
penetrate to my body. The spirit of jealousy will reflect to my body.
Sasa roho ya wivu itaingia ndani ya mwili wangu na kuonekana.
Now I will want to admire that girl.
Sasa nitaanza kumtamani huyo msichana.
Now my mind will focus on that girl.
Sasa akili zangu zitaweza kutazama huyu msichana.
Now you see, now jealousy, it has reflect from my mind to my body to admire fornication.
Sasa hapa wivu imetoka katika akili ikaingia kwa mwili wangu sasa, na hapa imeniongoza katika usherati.
So you can't tell person avoid fornication or stop fornication, yet you have not told that person stop jealousy.
Hawezi ambia mtu achana na usherati na uzinzi kabla haujamzungumzia akawachana na wivu.
Because jealousy is the one that pushing that lady or that man to do fornication.
Sasa hii wivu na chuki ndio inamsukuma huyu mtu akaweze kuingia katika usherati na uzinzi.
Now you see how these things are happening.
Sasa unaona vile mambo haya yanafanyika.
Because I can't admire to have you sex with you
Siwezi kutamani kukuwa na wewe katika kitendo cha ngono
if I don't have, if I'm lacking the spirit of jealousy.
kama ninaweza kukosa roho ya wivu.
That's why all us in church right now,
Sasa sisi katika kanisa leo tuko ndugu na dada.
we are brothers and sisters. There's nobody who is feeling to have whatever and whatever here.
Hakuna mtu ako hapa akuanza kuamshana mwenyewe kwa mwenyewe,
Because we are lacking the spirit of jealousy.
kwa sababu unakosa roho ya wivu.
And this particular Sunday,
Sasa hii Jumapili,
in each and whatever life you are staying,
ile maisha ambayo umekuwa ukiishi
spirit of jealousy is in each and every corner of your life.
hapa, roho ya wivu iko katika kila konari ya maisha yako.
Even right now where we are sitting right now, we have the spirit of jealousy.
Hata mahali ambapo tuko na roho ya wivu
And it's moving very fast.
na inatembea kwa ukasi sana.
And it's you to call God to give you power to fight it.
Ni wewe kumuita Mungu akupatie uwezo wa kupingana na yeye roho,
Because fighting jealousy is not a problem.
kwa sababu kupingana na wivu sio shida.
You are the one to determine.
Wewe ndio kuamua.
And to avoid this jealousy of the body,
Ani kujiepusha na wivu wa mwili,
or to avoid this spirit of jealousy to affect your body,
ani kukataa roho ya wivu kukunasa.
first of all, respect yourself.
Jambo la kwanza, ukaweze kujiheshimu wewe mwenyewe.
Understand that your body, the body that you are carrying is the temple of God.
Ajua ya kwamba mwili ambao umeubeba ni hekalu la Mwenyezi Mungu.
Understand that whatever you do by your body
Ajua ya kwamba chochote ambacho unafanya kwa mwili wako
is what you are going to harvest.
ni kile ndicho utakachoenda kuvuna.
Because if you just release your body anyhow,
Ukianza kuachilia tu mwili wako shagala bagala,
the repercussion is just there.
sasa hapa kuna matokeo ambayo yatakupata wewe.
And if you maintain your body,
Na hapo ukitunza mwili wako,
the repercussions are also there.
pia kuna malipo ya kutunza mwili.
So you must take care what the body eats.
Lazima ukakuwe mwangalifu mwili unakula nini.
Don't just eat anything that you see, just see out there you eat.
Usikuwe tu mtu akukula ovyo ovyo,
Because the repercussions are there.
kwa sababu kuna matokeo baada ya hapo.
You might have that spirit of jealousy sends you, let me just eat that fruit.
Yaani unaweza kuwa na roho ya wewe ya kuambia wacha nikule ile tunda,
You find it's a forbidden fruit.
na uona kwamba ni tunda ambalo limekataliwa.
So you must be taken.
Lazima ukuwe mwangalifu.
So you find the body and the spirit,
Unapata roho na mwili haviwezi kukubaliana,
they can't stay together. Because this heart, there's a spirit inside.
kwa sababu moyo kuna roho ndani.
And before you make any decision,
Wakati kabla haujatoa uamuzi wote,
the spirit guides this body.
lazima roho ikaelekeze mwili.
So you are the one to defend your body so that the spirit of jealousy Don't affect your body to tempt the spirit of your heart.
Yaani wewe ndio mtu ambaye unafaa kukinga mwili wako, ndio hiyo roho ya wivu isikuje kukulazimu na kujaribu moyo wako.
You find that our body are very weak.
Unapata miili zetu ni dhaifu kweli.
Our body, they are like flowers.
Yaani miili zetu ni kama maua.
In the morning, they are very bright.
Yaani asubuhi miili zetu za meremeta,
But when the day comes by,
lakini wakati siku inapoendelea kuendelea,
now they have start changing in shape.
unapata ya kwamba zinaanza kunyauka.
So you need to take care about your body.
Lazima ukakuwa mwangalifu kwa mwili wako.
Be it how big it is,
Inaweza kuwa ni mwili mkubwa, lakini haina kujielekeza
but it has no control. And without using your mind,
kama hutatumia akili zako.
only spirit cannot control your body.
Sasa roho haitaongoza mwili wako.
You must combine your mind and the spirit
Lazima ukaunganishe moyo wako na akili zako
so that you can put a barrier between that spirit of jealousy
ili ukauweke kizuizi katika ile roho ya wivu, ili isije kudhuru mwili wako.
to affect your body. Because you find whatever you are doing, even killing,
Itapata kile ambacho unafanya, hata kama ni mauaji.
is the spirit of jealousy that has led you to kill.
Roho ya wivu ndio imekufanya ukaanza kuua watu.
Because you can't wake up in the morning just go and kill somebody.
Hauwezi amuka tu asubuhi na kuanza kuua watu.
You must have jealousy with that guy whom you are going to kill first.
Lazima ukuwe na wivu na ule mtu ambaye unaenda kumwangamiza.
Even if you don't have jealousy with that guy,
Kama hutakuwa wivu na huyo mtu,
the one who has sent you, he has jealousy with the one who has sent you to kill.
yule ambaye amekutuma, yeye ako na wivu na yule ambaye amekutuma ukamwangamize.
Now you see that thing, how that is going to happen.
Na unaona vile matokeo yake yatatokea.
Jealous.
Wivu.
So when you met somebody as challenges,
Ukipata mtu ako na matatizo,
or if you met somebody, maybe he has got injured somewhere by people,
yaani utapata mtu amewekwa majeraha na watu.
is the spirit of jealousy
Hii ni roho ya wivu
that has used the body
ambaye imetumia mwili ili iende ikaweze kudhuru mwili mwingine.
to go and affect another body. And that's why you find that even if I send you go and steal for me that phone,
Sasa hata wakati nakutuma ende ukaibe ile simu kwa ajili yangu,
my heart doesn't want you to go and steal.
yaani moyo wangu hautaki uende uibe,
But jealousy, it has used the body because the body is weak
lakini hapa roho ya wivu imetumia mwili kwa sababu mwili ni dhaifu,
to go and steal.
ili ukaende kuiba.
And that's why you find day and night the body is fighting the spirit.
Utapata usiku na mchana roho na mwili vinagongana,
Because your heart, it's desiring good things.
kwa sababu moyo wako unatamani vitu vizuri vizuri,
But the body, because it is affected by jealousy,
lakini mwili kwa sababu umedhuriwa na wivu haiko tayari kukubali.
it doesn't want to accept. And that's why they will fight.
Hapo kutakuwa na magongano.
And that's why you normally hear so many funny stories.
Hapo ndipo utasikia hadithi nyingi za kushangaza.
Somebody died a long time ago,
Yaani mtu alikufa kitambo sana,
but it was not his time to die.
ana haikuwa wakati wake afariki,
But the body died because of jealousy.
lakini mwili ulifariki kwa sababu ya wivu,
But the body died because of the jealousy of somebody else.
kwa sababu mwili ulikufa kwa sababu ya wivu ya mtu mwingine.
But now the spirit, it has remained in the family.
Sasa roho hii imebaki katika familia.
Now you hide, oh, somebody died, but the spirit is still fighting.
Sasa unaanza kudanganya mtu alikufa, lakini hapa roho bado zinagongana.
So don't be cheated.
Usidanganywe
Because you are jealous of somebody,
kwa sababu uko na wivu na mtu,
you go and murder somebody.
unaenda kumuua.
You have not murdered that person.
Ni wewe haujaua huyo mtu, mtu yule bado ni mzima.
That person is still alive. You have only murdered the body.
Wewe tu umeua mwili.
Because your jealousy was just on the body.
Wewe wivu wako ulikuwa tu kwa mwili.
Now you have murdered the body, but the spirit, you are not murdered the spirit.
Wewe umeua mwili, lakini roho ya huyo mtu iko hai.
So we need to be taken.
Lazima tukue waangalifu.
Whatever you are doing with your bodies,
Kile kitu ambacho tunafanya na miili zetu, je, kinamtukuza Mungu?
is it glorifying to God? Because jealousy is all over around.
Kwa sababu wivu iko kila kona ya dunia.
And it's there because it knows our body are weak.
Iko pale kwa sababu miili zetu ni dhaifu.
And that's why you see every kind of all sort of bad things we do,
Utapata vitu vyote viovu ambavyo tunavitenda
it's just by jealous.
inatokana na wivu.
Fighting, jealous.
Kupigana ni wivu.
It just caused the body to fight.
Inafanya mwili aanze kupigana.
Me and you will fight to get injured.
Mimi na wewe tutapigana, tutaumizana na tutaenda katika matibabu, na bado tuko pale na chuki.
We go to hospital. We still have a beef there. So we need to take him.
Lazima tukue waangalifu.
I've said that you can't slap me
Nasema hauwezi kunicharaza makofi
if you don't have the spirit of jealousy has not used your body.
kama roho ya wivu haijakutumia kunicharaza.
Why?
Kwa sababu gani?
Why? If you could have lacked that spirit of jealousy,
Kama ungekosa roho hii ya wivu,
and your senses tells you that I have wronged you,
na hapa akili zako zinakwambia kwamba umenikosea,
we should sit down and talk.
ungekuja chini, tukae chini na kujadili.
But because you have the spirit of jealousy
Kwa sababu uko na roho ya chuki na hujui,
and you don't know, it will lead you to fight with me.
itakuongoza kwanza kupingana na mimi.
You are rushing to have something.
Wewe unakimbizana kuwa na vitu,
You have jealousy, there's a spirit of jealousy inside you.
kuna roho ya wivu ndani yako
It is rushing the body.
inasukuma mwili
Before I go to church,
ili kabla sijafika kanisani,
I need to go and see so and so.
wacha nikapitie mahali nikaone mtu fulani na mtu fulani
Before I go to church, let me do 1, 2, 3.
kabla sijaingia kanisani, wacha nikafanya hiki na kile kile.
No, because now you are seeing jealousy
Unaona hapa wivu
affecting your body.
inaweza kudhuru mwili wako,
But many preachers doesn't tell you that jealousy is affecting your body.
lakini wahubiri wengi hawakuambia kwamba wivu unadhuru mwili wako.
But many teachers will not tell you that jealousy it's affecting your body.
Hapa walimu wengi hawatakwambia kwamba wivu inadhuru maisha yako.
They just tell you, oh, you are drunk and stop taking drugs.
Watakwambia ni ulevi tu, wachana na mambo ya ulevi, wachana na kunywa pombe, wachana na uvutaji wa bangi.
Stop taking alcohol. Stop smoking bhang. But they are not telling you, for you to smoke bhang,
Hawakuambii wewe kuvuta bangi imetokana na roho ya wivu, kwa sababu ulijifunza kutoka kwa mtu,
you have the spirit of jealousy because you learn from somebody else. Because you see the group youth.
kwa sababu uliona vijana ambao ulikuwa nao, kwa sababu uliona msukumo wa watu ambao ulikuwa nao, walikuwa wakikunywa
Because you see the peer group having alcohol and they were good.
na walikuwa watu wema.
Because of jealousy, you find yourself there.
Kwa sababu ya wivu ukajipata katika ulevi, mwili
The body to just pushed to go there.
ili kusukuma kuingia kwa matendo ya kidunia.
So before you tell somebody, stop taking drugs,
Ani kabla hujaambia mtu awachane na mambo ya madawa za kulevya,
before telling somebody, stop wearing the way you are wearing,
ani vile kabla hujaambia mtu kuacha kuvaa vile anavyovaa, wacha kujionyesha sehemu zako za uchi.
stop exposing yourself naked, tell that person first, stop jealousy.
Ambia mtu ule akawachana wivu.
Because you can't wear miniskirt
Hauwezi kuvaa nguo fupi
if you have not learned or copied from somebody else.
kama haujaweza kujifundisha kutokana na mpumbavu mmoja,
If you have not learned from the Instagram,
kama haujaweza kuangalia kwa mitandao za Instagram, kama haujaangalia katika Facebook.
if you have not seen from Facebook, now you see how jealousy is trying to take people's life.
Sasa unaona vile wivu inaendelea kusukuma watu katika maisha.
Only jealous.
Wivu.
You can't make mistake without jealous.
Hauwezi kuingia katika makosa kama hujajihusisha na wivu.
And you can see that 10% of mistake we are doing is because of jealous.
Utapata 99% ya makosa unayofanya yatokana na wivu.
Even you can find even in your houses, whatever we are acquiring,
Hata katika nyumba yako kila ambacho unapata
it's just because we see somebody having it, and you are jealous of having it.
uliona mtu fulani akiwa nacho, na wewe pia ukasukumwa na wivu kuwa nacho.
And that's why we are coming with something called we have positive jealous and negative jealous.
Na hapo unapata kwamba kuna msukumo mzuri wa wivu na msukumo mbaya wa wivu.
You can have positive jealous, yeah.
Unaweza kuwa na msukumo mzuri wa wivu, unataka kukua mtu fulani, kuwa kama fulani na fulani, na kupitia katika hayo matamanio na unakuwa vivyo hivyo.
You want it to be somebody like so and so. And through that desire, you came to be. But after coming to be that thing,
Lakini baada ya kufanyika hivyo,
now you start what we call our teachers as boasting.
sasa unaanza kuwa na kiburi kama vile tumefundishwa asubuhi.
Even me, I just started like so and so.
Naanza kusema hata pia mimi nilianza hivi na hivi.
Like so and so, that's why I'm the way I am.
Mimi nilianza hivi na hivi, sasa angalia mahali nimefika.
That's positive jealous.
Hii ni matamanio ya wivu mema,
But it's very poison.
lakini ni sumu.
It's rather you have negative jealous.
Ni mzuri ukuwe na matamanio mabaya.
You have started a business because somebody started a business.
Ulianza biashara kwa sababu kuna mtu alikuwa na hiyo biashara.
The end of it is very bad
Mwisho wa hiyo biashara ni mbaya sana,
because you end up with very difficult, very big losses.
kwa sababu ulijiingiza katika hasara kubwa.
Why?
Kwa sababu gani?
You did not first involve God in doing it.
Haukumuhusisha Mungu wakati ulianza biashara hiyo.
Though it was positive to you,
Wewe kulingana na yeye ilikuwa nzuri,
because you see your brother running a shop,
kwa sababu uliona ndugu yako akifanya biashara,
and you had a positive jealous of you running also the shop.
ukawa na matamanio mazuri ya wivu ya kukuwa na duka.
The shop became good, became good.
Sasa duka ikakuwa mzuri wakati wa kwanza, hata ukafungua matawi mengine,
Even you open other branches. But at the end,
lakini mwisho wake
the percussion now started bringing losses.
sasa madhara yake inaanza kuleta hasara kubwa kwa maisha yako, kwa sababu haukukuwa umejipanga kwa haya.
Because you were not planned for it. You will just hope, I will start, in next year I want just to be so and so.
Ulikuwa na matamanio mwaka unaokuja nataka nikuwe hivi na hivi,
But you have not yet planned.
lakini bado haujapanga.
You have not yet given God room for you to plan for you.
Haujapatiana Mungu nafasi ya kupangia vile inafaa kukua.
And that's what I'm saying. In your houses, you have something, you own something, because you see so and so doing it.
Unapata kuna vitu uko navyo kwa nyumba yako na ulivipata kwa sababu ya msukumo ya wengine waliokuwa navyo.
To you, yeah, it's positive.
Wewe kulingana na wewe ni sawa, lakini wivu ni wivu.
But it's jealous. The spirit of jealous. And that's why you find that the life you are staying,
Ndio maana utapata maisha ambayo unakaa
yeah, it's good to you.
wewe kwako ni maisha mema, lakini umeiga maisha haya kwa mtu mwingine.
But you have copied from somebody else. But to you, you think it's positive.
Wewe kwako inaonekana kuwa ni nzuri.
And that's why you find even so many marriages, they are breaking.
Utapata ndoa nyingi zavunjika
Because you copied the marriage from somebody else.
kwa sababu uliiga ndoa ya mtu mwingine ikaanza vyema, lakini mwisho wa hiyo ndoa sasa kuna mapigano ndani ya hii ndoa.
Then it starts running good. But at the end, now you start there's a fight in between. But to you, you are saying that, because this marriage was good because I saw my friend.
Ndoa hii ilikuwa nzuri kwa sababu rafiki yangu alikuwa ndani.
I saw my friend feeding his wife well.
Niliona rafiki yangu akilisha bibi yake vyema.
I saw my friend having good children.
Niliona rafiki yangu akiwa na watoto wema.
Then I decided to have my own marriage like this.
Pia mimi nikatafuta njia ya kukuwa na ndoa kama hii.
So let me argue one thing.
Wacha nikutie moyo wewe.
It's good to learn from people.
Ni vyema kujifunza kwa watu.
It's good to have positive jealous.
Ndiyo, ni vyema kukuwa na mtazamo mzuri wa wivu.
But
Lakini
before you do it,
kabla haujatenda,
let God lead you.
wacha Mungu akuongoze.
God, I want to be so and so.
Mungu, nataka kuwa hivi na hivi.
I'm feeling to be so and so.
Nataka nikuwe hivi na hivi.
I'm feeling to have my own motorbike.
Nataka nikuwe na pikipiki yangu binafsi.
I'm feeling to own my own motorbike like so and so.
Ningetaka nikuwe na pikipiki yangu kama yule mwingine.
But God, how am I going to start?
Lakini Mungu utaniwezeshaje?
That's the only way you can pass that exam of positive jealous.
Hiyo ndio njia tu peke yake ya kupita mtihani na kuwa na mawazo mema.
So you find you have negative jealous and positive jealous.
Utapata kwamba kuna matamanio mema na matamanio mabaya.
Negative jealous, it's caused by the body.
Matamanio mema, matamanio mabaya yatokana na mwili.
But positive jealous, now it's being led by the spirit.
Lakini matamanio mazuri yatokana na roho.
You have the desire.
Uko na moyo wa matamanio.
But what the Christian lack now,
Lakini kila ambacho Wakristo wanakosa,
you don't want to include God inside.
hautaki kuhusisha Mungu.
You don't want to put God first.
Hautaki kuweka Mungu mbele.
You want to have many cattle.
Unataka kuwa na mifugo mingi.
You want to have good big house.
Unataka kuwa na nyumba kubwa.
You want to have good properties like so and so.
Unataka kuwa na miliki mingi kama yule na yule.
Yeah, you have the desire in spirit by you.
Ndio uko na matamanio katika roho.
But you need to put God first.
Lakini lazima ukamhusishe Mungu kwanza.
That's why you find that positive jealousy.
Utapata matamanio mema ya wivu.
You learn from somebody, but the end, you can't finish it.
Unapata ulijifundisha kwa mtu, lakini mwisho wake hauwezi kumalizia.
You start from, you go back to zero.
Unarudi katika sifuri.
You have owned the car.
Ulikuwa na gari,
Yeah, God gave that car.
Mungu alikupatia gari.
But through that car,
Lakini kupitia kwa hiyo gari
you do not use that step for you acquire that car.
haukutumia ile njia ya kupata ile gari.
Because your desire was that I need to have my Vitz so that I do taxi.
Mimi nilikuwa nataka nipate gari aina ya Vitz ili nikafanye mambo ya utaksi,
So that my children can get education.
ili watoto wangu wakapate masomo, ili watoto wangu wakapate chakula.
So that my children can get food. But when you acquire that Vitz,
Lakini wakati napata hii vitini,
now you started now just to carry ladies inside doing your own.
sasa umepata gari ya kubeba makahaba ndani.
Now you see, at the end now, you find now losing, getting losses.
Unaona sasa. Sasa mwisho wako unapata hasara kwa kubeba haya makahaba.
So when you have positive jealous,
Ukiwa na mtazamo mwema wa wivu,
please, first of all, include God inside.
tafadhali uhusisha Mungu akuongoze,
Because the Spirit is what is leading you to.
kwa sababu Roho ndiye atakaye kuongoza.
There's no way the body will lead you to positive jealous.
Hakuna siku mwili itakuongoza kwa mambo yaliyo mema.
The body will only lead you to negative jealous.
Yaani mwili utakusukuma kwa mambo machafu.
And the negative jealous is, the repercussion is only death.
Yaani mambo ya kusukuma na mwili mshahara wake ni mauti.
But positive jealous,
Lakini mtazamo mwema wa wivu itakuongoza kupata kile ambacho unahitaji.
it will lead you to acquire what you want. But if you don't include God inside,
Lakini kama hutamhusisha Mungu ndani,
it will not lead you to, but it will lead you to zero.
haitakuongoza kufaulu, itakupeleka katika sifuri.
So you need to be taken.
Lazima ukuwe mwangalifu.
Point number 6,
Ni pointi yetu ya cha
our tongue.
ulimi wetu.
We find that we are talking,
Unapata ya kwamba tunaongea.
we are saying, we are preaching,
Tunaongea tu. Tunahubiri kweli.
but we don't tell people that what we are speaking, the consequence is jealous.
Hatuambii watu kile ambacho tunahubiri na kuongea kinatokana na wivu.
Because you want to give false statement to somebody.
Unataka kushuhudia uongo kwa mtu.
You are a preacher.
Wewe ni mhubiri.
You want to use your tongue
Unataka kutumia ulimi wako
to defend sin,
ili ukaweze kufariji dhambi,
to make what is bad
ufanye kile ambacho ni kibaya kukua kiema.
to be good. And that's what's happening in these churches.
Na hivyo ndivyo ilivyo inayofanyika siku ya leo.
And that's what's happening in this building that you are seeing, to the worship buildings.
Utapata hivyo ndio inayofanyika katika majumba mengi ya kuabudu.
Because many pastors,
Utapata wachungaji wengi,
many deacons,
mashemasi wengi
they have hid their tongue
wameficha ulimi wao kwa wivu,
under jealous. Because Justus is preaching good,
kwa sababu mhubiri Justus anahubiri vyema
and I need to be like Justus,
na anahitaji kuwa kama mtumishi Justus.
I must not have spirit of jealousy in my tongue.
Lazima nikuwe na roho ya wivu katika ulimi wangu,
I must make false statements against Justus.
nianze kushuhudia uongo kwa mtumishi Justus,
I must walk in the name of Justus negatively.
nianze kurandaranda na jina la Justus ili kuweza kumharibia sifa,
I must walk in the name of Justus in each and every manner so that Justus can fall.
ili nikatembee na jina la mtumishi Justus ili akaanguke.
Tongue.
Ulimi.
And the jealousy is hidden in our tongue.
Lakini wivu umejificha katika kinywa chetu.
You find that you want something from Brother Hillary,
Utapata kuna kitu nahitaji kwa ndugu yetu Hilali,
but jealousy, it has hid in my tongue.
lakini wivu imejificha kwa ulimi.
Let me just go and see him.
Wacha niende nimuone.
I want to go and give him so very good sweet words.
Nataka niende nikaongee naye mambo matamu matamu.
I want to pour him very oil everywhere in the body.
Nataka nikaweze kusukuma, nijipake mafuta kila mahali.
I want to suit him with so good words.
Nataka nikamfanya akuwe na maneno mazuri mazuri,
But all of them is negative so that I acquire what I want from him.
na vitu vingine vyote sio vizuri, ili nikapate vile ambao nahitaji.
So you find that this tongue,
Unapata kwamba huu ulimi
it's very poison.
ni sumu
And it causes very big jealousy in the world.
na inaleta wivu mkubwa duniani.
Because for you to fight with me,
Wewe kupigana mimi
the spirit of jealousy will use your tongue
hapa, roho ya wivu itatumia ulimi wako
to use salt abuse to me,
ili ukaanze kunitukana,
to use false statements to me.
ili ukaanze kushuhudia uongo.
And it will lead body now.
Itafanya mwili
The same jealous.
hiyo wivu tu
It will use the The tongue
Itatumia ulimi.
now will cause the body
Sasa ulimi utafanya mwili
to make fault.
ili ikafanye dhambi.
Now you see.
Na sasa umeona.
Now, can you see how these things are connecting?
Unaona vile hivi vitu vinaunganika.
You need wealth.
Ulihitaji mali.
That wealth, the way you acquire it,
Ile mali vile ulipata,
you use your tongue.
ulitumia ulimi wako.
That tongue costs your body
Hapa ulimi wako ukafanya mwili wako.
because of jealousy.
Kwa sababu ya wivu.
You came and murdered me.
Ulikuja na ukaniua
You remained well.
ili ukapata na ukabaki na mali yangu.
Jealousy.
Wivu
And it makes things to rotate
inafanya mambo kuzunguka zunguka
until to acquire what you wanted to acquire.
mpaka upate vile vitu ambavyo unahitaji kupata, lakini katika njia ambayo sio nzuri.
But in the false way. You want to be a preacher because we started with you.
Unataka kuwa mhubiri kwa sababu tulianza na wewe.
Now the church has gone to not very big.
Sasa kanisa limepanuka.
Now the spirit of jealousy, it will come to my tongue.
Sasa roho ya wivu itakuja kwa ulimi wangu,
It will come to affect my body.
itakuja kudhuru mwili wangu,
Because I want to remain the church.
kwa sababu nataka nibaki kanisani.
I will come and poison Justus.
Nitakuja na kudunga sumu ndugu Justus,
And Justus will pass over and I remain the wealth.
ili mtumishi Justus akufe nikabaki na mali ya kanisa.
Now the jealous, it just come round
Sasa hapa wivu imeenda ikizunguka
to acquire something
ili ndio upate kitu
in false way.
katika ile njia ambayo haihitajiki.
We need to read the verse from the book of
Tunahitaji kusoma katika
James,
kitabu cha Yakobo,
chapter 3,
Yakobo 3
verse 1 first. Kwanza.
mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, wengi wenu musiwe waalimu, kama mjuavyo sisi waalimu tutapata hukumu kubwa zaidi kuliko wengine.
All of us should not be teachers.
Sisi wote hatufai kuwa walimu.
I'm not saying that you should not be a teacher.
Sisemi ya kwamba usikuwe mwalimu,
Because whatever you are going to teach,
kwa sababu kila ambacho unaenda kufundisha
that's your payment.
ndio mshahara wako.
That it will be your judgment.
Hapo ndio hukumu yako itatokea.
And that's what there's a time I said,
Ndio maana kuna siku nilisema
we teachers,
sisi ambao ni walimu
we are the one to teach
tulitaka kufundisha
so that the preachers can minister that word to you.
kwa sababu ya mahubiri wakaelekeza neno ile kwako.
Sir, it's a warning to you.
Sasa ni onyo kwako.
The tongue you are using.
Hapa ulimi ambao unatumia
Teachers are not meaning that the verse doesn't mean that you should not teach.
haimaanishi kwamba mchungaji huwezi kufundisha.
It's talking about your tongue.
Inazungumzia ulimi, kile ambacho ulimi wako unatoa,
Whatever you produce by your tongue, at the end,
mwisho wake
you will come to harvest.
utakuja kulipia.
So if you have got the jealousy of words,
Kama uko na wivu ya maneno,
backbiting others,
umekuwa mtu wa kupiga watu vita,
the problem is not you.
shida sio wewe,
What you have hidden at your back.
kila ambacho umeficha nyuma yako, wivu.
Jealous. So before you produce any word,
Kabla haujatoa neno lolote,
you must guard your tongue.
lazima ukapime maneno yako.
Let not be a word of jealous,
Usikuwe tu na maneno ambayo yatasababisha chuki,
and it will be good.
na itakuwa ni vyema.
Can somebody read for me verse 13 to 18?
Mtu akanisomee Yakobo 3:13 mpaka 18.
The same chapter.
Inasema hivi: Je, ni nini mwenye hekima na akili miongoni? Je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aoneshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. 14. Lakini ikiwa mioyoni mwenu imejaa wivu, Chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya dunia tena na ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina yote ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na uwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wamepanda amani hupanda katika amani.
Nisomee hiyo verse 14 in English.
Inasema hivi: but if your heart you are jealous, bitter and selfish, don't sin against the truth by boasting of your wisdom.
We have talked today about boasting.
Tumezungumza leo kulingana na mambo ya mtu kuringa, yani kiburi, na bado tutazungumzia kiburi.
And we are still talking about boasting. There's a note I want to give.
Kuna kitu ambacho nataka nipeane.
Don't ever try
Usijaribu
to say the false things
kusema vitu vya uongo
to prove that you are, to prove somebody's truth.
ni kuweza kudhibitisha ukweli wa mtu.
There's no forgiven in that act.
Hapo itakuwa ni ngumu kwa mtu kusamehewa.
Because it's very bad.
Ni vibaya sana.
Somebody he has stand on his truth.
Yaani mtu ameweza kugeukia ukweli,
But you are there because of jealousness.
wewe uko pale kwa ajili ya wivu,
You are talking falseness on it.
unaongea vibaya kwa mtu,
And that's why you find even now in our courts,
na unapata hata katika mahakama yetu siku ya leo, hata katika serikali,
even in the government, somebody is on the truth,
mtu katika ukweli,
but because of wealth,
lakini kwa ajili ya mali,
because of the boastness,
kwa sababu ya kiburi,
you'll find a group is talking the false statement on the truth.
utapata kuna kikundi kinashuhudia uongo kwa ajili ya ukweli.
The matter is,
Hapa swali ni hili:
those guys, they are going to win that case
watu wale wataenda kushinda ali kipengele kile kwa ajili ya uongo,
for that false statement. And in the real eyes,
lakini katika macho ya ukweli ni ukweli ambao ulizungumzwa.
it's the truth. So we need to take care.
Lazima tukue waangalifu,
Even in the services, even in the churches, even at the work,
hata katika ibada, katika mahekalu, katika kazini,
we have their people.
tuko na watu pale.
People are blessed with the tongue
Yaani watu wamebarikiwa na ulimi ili wakapate kuleta magombano.
to make fight. But when they can prove to you
Watu wale wanaweza kukuhakikishia
that they are talking the truth, but in real sense they have hid themselves,
ya kwamba wazungumza ukweli, lakini kwa ukweli wamejificha wao, wanaongea uongo.
talking false statement. We need to be keen.
Lazima tukue waangalifu.
And you find that 80%
Utapata 80%,
of jealous
80% ya wivu
is caused by tongue.
inatokana na ulimi.
And that's why even if in each and daily basis,
Ndio maana kila siku ya maisha
the tongue, at least it has got 70% of jealous.
utapata ulimi uko na 70% ya wivu.
So we need to watch about our tongues.
Lazima tukatazame vyema ulimi wetu.
If somebody has eaten your food and is saying that food was not good and he has already eaten,
Mtu amekula chakula chako, amesema ameshiba, baadaye anaanza kuzungumza chakula kiko kuwa kizuri.
somebody has preached,
Mtu amehubiri,
the gospel was good, but after service,
injili ilikuwa nzuri, baada ya ibada,
that guy was a stammerer.
huyo mtu alikuwa ni kigumizi tu.
You see how the tongue is working.
Unaona vile sasa ulimi unakupotosha.
And it's not the problem is not that that guy is the jealous.
Hiyo kitu ambacho kinafanya hivyo ni wivu.
The spirit of jealous.
Wivu ndio inakufanya.
So on a daily basis, watch your tongues.
Kwa kila siku chunguza ulimi wako.
I think I say one that's the
Wakati tunamalizia,
yes, Mama. So, as we finish,
wakati tunatamatisha sasa,
can somebody open the book of Galatians
mtu atufungulie Wagalatia.
and to give us verse 22?
Wagalatia ngapi?
5, 5.
Wagalatia 5 mstari wa 22.
You want to see the goodness of the Spirit.
Tunataka tuone uzuri wa Roho. Galatia 5 mstari wa 22. Nasoma: matokeo ya kuongoza na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Yes. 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 Yes.
Hakuna sheria inayoweza kupingana na mambo hayo.
There's no other law.
Hakuna sheria.
And may God bless you.
Na Mungu akawabariki.